Nakusikiliza. Nikusaidie nini?
Mama, nimekuja hapa na mambo mawili matatu ya kuongea kuhusu binti yako.
Ehe, binti yangu kafanyaje tena?
Mama, unajua Leslie amebadilika sana. Ana mahusiano na Ian, yule kijana ambaye ulipendekezaje pale ofisini. Na nikwambie tu mama, ndoa yangu imeharibika. Mke wangu sasa hivi analala nyumbani pale tu anapojisikia. Mara nyingi huwa analala nje. Na uhakika analala huyo kijana. Nimekuja kukwambia kwa sababu najua ni mama yake na ni mtu mzima. Naomba uongee naye. Nimejaribu kuongea naye mara nyingi lakini hanielewi. Ni kama amechanganyikiwa. Hajui yule kijana ana nia gani na yeye.
Hivi wewe una adabu kweli wewe? Yaani umetoka kokote unakuja kunieleza mimi upumbavu. Una uhakika na unayoongea? Kwa jinsi ninavyomjua Ian, ni kijana mstaarabu sana, hawezi akafanya ujinga. Au ni mawivu yako tu? Wala watu ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa sababu unafanya mambo mengi ya kijinga, unahisi labda mwanangu anaweza akawa hivyo. Mwanangu sikumlea hivyo, na wala hawezi kuwa hivyo. Naomba utoke kwangu, na siku nyingine naomba uje na adabu zako.
Mama, nina uhakika. Nina uhakika kabisa mama, maana huyo kijana alikuja hadi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Alikuja nyumbani kwako, ulimfumania au? Naongea na wewe, ulimfumania?
Hapana mama, nilimkuta ameketi sebuleni kwangu.
Oh, kumbe. Yaani nimeshakwambia kinachokusumbua wewe. Tabia zako mbaya, unafikiri kila mtu ana tabia kama zako, si ndio hivyo? Wewe mwanangu umemuumiza mara ngapi? Mara ya mwisho tu hapo ulimjia mwanangu asubuhi. Mwanangu ana maumivu makali, anataka ujifunze kupitia makosa yako, lakini wewe haulioni hilo. Hem bwana, nenda.
Nadhani atakuwa ni yeye. Ngoja kwanza niende. Karibu. Nikusaidie nini?
Asante, nashukuru. Kuna mtu namsubiri hapa.
Ah, jamani, we kaka. Si nikuletea hata juisi wakati unamsubiri huyo mtu.
Hapana, akija tutaagiza tu.
Sawa.
Umeniweka sana ujue, mbona umechelewa kufika?
Kuna vitu nilikuwa namalizia pale ofisini, si unajua inaonekana leo una njaa eh?
Sana, sema tu siwezi kula bila wewe.
Acha masiara bwana. Yaani ina maana kumbe ni kweli mwanamke ana taibu. Ama kweli mzee Musa akapatikana mwaka huu. Yaani inaonekana huyu kijana akamshika mke mkubwa mpaka basi. Ona anavyocheka. Yaani kachanganyikiwa kabisa. Ngoja tuone yetu macho. Ehe, mdogo wangu, nipe ripoti, vipi huko? Mambo yanaendaje? Yaani dada, unapenda umbea wewe. Mambo mazuri, ila nimechoka. Kanunulie kwanza chips ndio nitakwambia. We naye niambie bwana, nitaenda kukufuatia hizo chips. Chips tu na Pepsi juu. Kwa kifupi tu, mzee Musa ndoa yake imesambaratika. Yaani mke wake ananaye tena mapenzi.
Ndio hivyo. Yaani kazi yako umeshamaliza bwana dada. He? We vipi? Mbona unaonekana hauna furaha? Kuna nini? Yaani dada leo nimechukia basi tu. Yaani nimechukia. Yaani leo li madam limeniuzi kama nini? Yaani nimekasirika. Amenigombeza. Kafanyeje? Si amenikuta leo naongea na Ian. Ian yule kijana ambaye unasema anatoka na mke mkubwa au? Ndio, yeye. Basi ameniuzi asubuhi kanikuta naongea naye. Na unavyojua dada, nilikwambia mimi yule kijana nampenda. Sasa sijui limehisi nini linakuja tu linanigombeza. Yaani nimekasirika. Wewe, focus. Pale umeenda kwa ajili ya Mzee Musa, unatakiwa mkeep Mzee Musa busy. Yaani unatakiwa umchukue kabisa ule mzee, lakini mimi nakuona kabisa akili yako haijatulia. Kisa huyo Ian. Ian ni nani kwenye maisha yako? Si tunaangalia pale utajiri. Tutaishi maisha haya mpaka lini kwenye mabanda ya kuku namna hii? Dada, lakini mimi nampenda. Yaani mimi ananikosesha kabisa usingizi. Mimi mzee Musa siwezi kwa kweli. Mimi kama kazi yako nishafanya. Wewe. Oh, fanya ujinga. Utarudi kijijini shauri yako. Mjini mipango. Aya, ndo umeshaanza kummendea huyo Ian. Huyo madamu wako akijua kama unamtaka Ian unafikiri nini kitatokea? Si atakufukuza kazi? We mpuuzi nini? We focus na ule mzee. Sawa. Karibuni, nawasikiliza. Wewe unafanya kazi hapa? Ndio. Mbona umeshtuka? Hamna, sikutarajia kama unafanya kazi hapa. Nafanya kazi hapa na nipo kwa ajili ya kuchukua oda zenu, nawasikiliza. Ian, tubadilishe sehemu, nitakwambia kwa nini baadaye. Hem, tuondoke hapa. Hapa tufai tena. Sawa, mimi nakusikiliza wewe. Unaonekana umeshtuka sana kuniona hapa. Nani angezania leo hii mke mkubwa una mchepuko, we mfia ndoa, mwabudu mume, leo hii una mchepuko? Haya ni maajabu. Hivi nyinyi mkimwonaga tu mtu na mwanaume mnafikiri mchepuko kwa sababu mmezoea kufanya hivyo. Sasa unakataa nini? Eh? Unakataa nini kwa mfano? Na kati vitu vinajionyesha. Cha ajabu nini hapa? Lakini kwa upande wangu lazima nishangae. Yamekushinda wapi kwa ule mzee mpaka utafute kijana dogodogo kama huyu? Jamani, dunia inabadilika. Hata kama ni kweli na kuhusu nini? Unanifuatilia wewe kama nani? Mpenzi, kwani huyu nani? Ni story tu ya siku nyingine. Maisi, nitakuelezea siku nyingine, ila huyu alikuwa ni mmoja kati ya wake wenzangu, alikuwa ni mke wa Musa. Oh, ndio maana umesema tuondoke. Sasa nimekuelewa. Tunaweza kwenda sehemu nyingine tena, nikupeleke sehemu nyingine nzuri, mpenzi wangu.